Mungu ampokee Mheshimiwa Rais Magufuli. Nampenda sana toka moyoni. Nahisi nimepoteza mzazi wangu.
Naam, jijini Arusha, ikiwa ni siku ya sita tangu kutangazwa kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr.
Rais
John Pombe Magufuli, makundi mbalimbali ya wakazi wa jiji hili wameendelea kuomboleza kwa huzuni na majonzi kifo cha mpendwa wao Dr. John Pombe Magufuli.
Tumesikitishwa, lakini vile vile bado tunamtegemea Mungu. Tutayaenzi yale yote ambayo rais wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyafanya kwenye sekta yetu ya kilimo. Tuliona katika awamu hii ya tano ama awamu yake ya tano, tuliona akifanya mambo makubwa sana, yote yenye lengo la kutengeneza mazingira wezeshi ili kuruhusu biashara ya kilimo iweze kuendelea.
hakutuacha nyuma kabisa.
Wakizungumza na kituo hiki kwa nyakati tofauti tofauti, wakiwemo mamalishe, machinga na wafanyabiashara wadogo katika soko kuu la jijini hapa Arusha, wameendelea kuiomba mamlaka ambayo imechukua kijiti kutoka kwa hayati Dr. John Pombe Magufuli kuyaenzi yale ambayo aliyaamini na kuyaendeleza kwa vitendo kama enzi za uhai wake.
Tunamwombea tuende kwa amani, Mungu amsaidie, na huyu aliochukua basi tunaomba afate nyendo za Magufuli. Tunamwomba sana afate nyendo za Magufuli, atuangalie sisi watu wadogo.
Hapa ni eneo la gereji, walishafukuzwa watu wa machinga wadogo wadogo, lakini baadaye rais alivyoingia madarakani aliruhusu shughuli hizi ziendelee. Ombi langu kwa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa ni mrithi wake, nachokiomba kwake ni kuendeleza haya mzee ambayo aliyakuwa ameanzisha ili mambo yaweze kwenda mbele.
Kwa sasa anashikilia nchi. Hatuangalie sisi wajasiriamali wadogo kama vile Mheshimiwa Rais alivyokuwa akituangalia. Machinga walikuwa wakai barabarani wakifanya kazi, walikuwa wafanyi kazi kwa amani, lakini tulifanya kazi kwa amani kufuatana na Mheshimiwa Rais. Leo hii
Yaani siwezi kuamini yani ninachokisema. Leo na karibu wiki nzima takula sijala. Hii kitu imenigusa sana kusema ukweli, sikutarajia kama hata itaweza kutokea kitu cha design hiyo. Yaani tumepoteza kitu kikubwa sana kwenye nchi yetu ya Tanzania.
Kutoka hapa jijini Arusha ni mimi Doto Kadoshi, ATV saa moja. Bwana alitoa na sasa ametwaa, jina lake lihimidiwe.